Sasa tunaenda kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Mimi nilikuwa nisome chapter 10. Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy chapter 10. Kuna kitu nilikuwa najifunza kwanza. Kuna kitu nilikuwa najiuliza kabla tuingie kwa maandiko. Kuna hii kitu inaitwa urafiki. Na hope kila mtu ako na rafiki yake hapa ndani. Kila mtu ako na rafiki mahali, si hapa ndani. Kila mtu ako na rafiki mahali, ama tumewahi kuwa na marafiki kwa nyuma. Na ili hiyo urafiki yenu idumu, inakuanga niseme mutual. Parties zote lazima zishiriki. Pande zote lazima zishiriki ndio hii urafiki iendelee ama idumu. Na kila mtu anajaribu kucheza role yake, ndio at least huyu mwenzake aone enyewe ananipenda, huyu pia aone huyu ananipenda, ndio isonge, si ndio? Tutaenda verses 12, Deuteronomy chapter 10 verses 12, ambayo inasema, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazokuamuru leo, upate buheri. Hiyo ni swali na at the same time ni point ambayo Moses alikuwa anaambia wana wa Israeli. Sasa Mungu alikuwa amechagua wana wa Israeli na akawatoa Egypt, akawaleta, akawapitisha kwa hizo nini zote, kwa desert. Kwanza wakavuka Red Sea, wakaingia kwa desert. Ilifika mahali sasa wana wa Israeli wanaenda kuchukua ile mji ama wanaenda kumiliki ile mji ambayo walikuwa wameahidiwa. Na juu Mungu na wana wa Israeli walikuwa ni marafiki. Mungu kwa saidi yake kuna part, kuna role alikuwa anacheza ili kuonyesha wana wa Israeli ya kwamba ukweli anawapenda. Sasa juu Mungu amecheza role yake, ilikuwa wana wa Israeli wanaambiwa hapa kwa verses 12, ambaye ni mimi na wewe. Juu kila mtu mimi mwenyewe nilikaa chini nikaona testimony yangu mwenyewe hadi mahali nimefika bila mtu kunishawishi. Yenyewe kuna vitu Mungu amefanya kwa maisha yangu toka utotoni, na kila mtu ako na testimony. Na juu hiyo ni upendo wa Mungu, anajaribu kuonyesha upendo wake kwetu. Na sasa juu anatupenda, anataka tufanye nini? Ndio hii tumeandikiwa hapa. Ya kwanza ni kumcha Bwana. Na kwa Proverbs tuliambiwa kumcha Bwana ni kufanya nini? Kujitenga na uovu. So wakati ambapo najitenga na uovu, naonyesha Mungu ya kwamba pia mimi nampenda. Namba 2, ni kufanya nini? Ni kwenda katika njia zake zote ambazo tumeandikiwa hapo, upendo, uvumilivu. So the moment tunazi practice kila siku, tunaonyesha Mungu ya kwamba tunaenda katika njia zake zote, tunamuonyesha kwamba tunampenda Mungu. Na kumpenda ambaye iko hapo hivyo, na kumtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana. Juu Mungu anafanya utumishi wake kwetu kila siku, anatulisha, anatuvisha, anatunywesha. So wakati ambapo namlisha jirani yangu maskini, hii inamaanisha kwamba namtumikia Bwana. Kumtumikia Bwana namuonyesha kwamba nampenda na sisi ni marafiki. Ingine ni kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. 13, kuzishika amri za Bwana na sheria zake ninazo kuamuru leo. Kushika sheria zake na amri ambayo tunasomewa hapa.
Kila siku. Na youths walipewa hizi vitu, kila mtu ako na kopi yake. Sijui kama tunaendelea kusoma. So wakati ambapo na practice the Ten Commandments, naonyesha Mungu kwamba nampenda na sisi ni marafiki. Hiyo part ya mwisho inafanya inasemaje? Upate nini? Uheri, ambayo hakuna binadamu hapendi kupata uheri kwa maisha yake. So nikifanya hizi vitu zote nitapata nini? Uheri. Verses 16 nasema kwamba basi zitahirini ngozi
Zitahirini gomvi za mioyo yenu
gomvi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu. Kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala kukubali wala hakubali rushwa, hongo.
na Bwana, wala hakubali rushwa.
Ya tunaambiwa kwamba tuzitahiri
Gomvi
govi za mioyo zetu. Namaanisha kwamba kuna kitu kama ni upendo, nataka kupractice upendo, kuna kitu imezuia upendo kwa moyo wangu.
zuia
So wakati nina idiscipline hiyo chuki, na idiscipline hiyo chuki, inamaanisha kwamba naitahiri hiyo govi, ndio upendo ionekane. So wakati natoa hiyo chuki ndani yangu, inamaanisha kwamba na tahiri hiyo govi.
moyo wako unaondoa gomvi,
Yeah. Wakati najitahidi kusema ukweli,
ni gomvi unaondoa.
ni govi naondoa govi ya uongo. Yeah. Kuna kitu hapa hivi. Ya kwa verse 17. Hapa najifunza kitu kwamba Mungu ipata nasema Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala
Yeah. Hapo
hakubali rushwa.
huwezi muonga.
Ya huwezi muonga, huwezi mbribe.
Yeah.
Na nikajikuta kwamba mara mingi tunajaribu kubribe Mungu kwa vitu ambazo tunafanya. For example, ya kubribe Mungu kwamba ya unaweza fika church, for example wenye sasa tuko Bible study, kuonyesha Mungu kuna kitu unafanya, kuna kitu umetaka kufanya mahali, lakini sasa najaribu kutafuta hiyo cover up, ndio nijaribu kumdanganya Mungu asione hiyo kitu. Lakini sasa yeye nikikuja Bible study nifike on time, aone hiyo sacrifice ambayo nime offer. Nikikuja church Sunday nirauke mapema, Mungu aone
Kurauka kwako
hiyo kurauka kwangu, lakini kuna vitu bado nafanya huku.
unafanya
So hizo hiyo tunajaribu kufanya nini? Kumbribe Mungu. Watu wanadhani kwamba wakiwa na Christian names, for example uitwe sijui Joseph, uitwe John, uitwe Peter,
Joseph, Peter, haimaanishi unamjua Mungu.
haimaanishi kwamba sasa hata uitwe Jesus. Kuna wengine wanaitwa Jesus. Yeah, haimaanishi kwamba sasa wewe gates za heaven ziko open kwako.
Wa Mungu.
Hapana. Mungu hataki hiyo. Anataka kutumia neno lake tuingie mbinguni. Uwe mtoto wa nabii fulani, no. Mungu angalie hiyo.
Bishop fulani
Bishop angalia, anaangalia karakta zako na anatumia neno lake kukujaji. Ndiye atatumia kwa kila mtu. Yeah.
ana upendo.
Mbarikiwe na hiyo.
Praise God.
Amen.
Deuteronomy chapter 11 verses 7 up to verse 8. Inasema, lakini macho yenu yameiona kazi kubwa ya Bwana aliyoifanya yote. Kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo, mpate kuwa na nguvu na kuingia mkaimiliki nchi mwivukiao kuimiliki. Hadi hapo.
Hii kitabu kuanzia verses 2 kuendelea chini ilikuwa ina address wana wa Israeli, inawaambia kwamba wajue kwamba wasemi na vijana wao ambao hawakujua vitu ambazo zilikuwa zinafanyika katika safari ya Wanaisraeli kukuja hadi mahali walikuwa wamefika. So wajue kwamba hao wenyewe wamewitness kazi kubwa ambayo Mungu amefanya. So hapo verses 5, 6 najaribu kuwakumbusha wakumbuke venye Dathan, Abiramu, wale ambao walikuwa wana wa Eliabu walivyofanyikiwa wakati nchi ilifunua kinywa ikawameza. So yani ilikuwa inajaribu kuambia wana wa Israeli wakumbuke that wao wali witness one on one ukuu ambao Mungu alifanya wakati walikuwa wanasafiri hiyo muda wote. So macho yao yalikuwa yameona kazi ya Bwana aliyoifanya. Kwa hiyo hao wana wa Israeli walikuwa wanapaswa kuangalia maagizo yote ambayo walikuwa wanaagizwa. Na kitu ambayo nilijifunza ni kwamba hawakuwa wanakuwa forced ku obey, lakini walikuwa wanaambiwa wa obey for their own benefit. Kwa sababu verse 8 inasema, kwa hiyo yaangalieni maagizo yote niwaagizayo leo, mpate kuwa na nguvu na kuingia mkaimiliki nchi muivukiayo kumiliki. So wakiobey, it was for their own benefit. It was not that wakiobey ni Mungu ndo ana benefit, but it is them that are benefiting. So nikaangalia sahi kwa maisha ya sahi, tukiambiwa tufanye vitu na Mungu, tutii, tufanye mambo ambayo anataka tufanye, mara nyingi tunaonanga ni kama tunaonewa ama kuna uhuru fulani tunanyimwa, lakini ukiangalia it is for our own benefit. Mungu hawezi kakuambia udanganye juu haitakubenefit wewe. Yes, itakubenefit flesh yako, lakini at the end of it all kudanganya itakuingiza jehanamu. So nilikuwa naona maagizo ambayo tunaambiwa tuyashike si kwamba yana benefit Mungu, lakini yanani benefit mimi kama Mkristo, si mbinguni tu peke yake, lakini pia hapa. Juu hawa wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa, yani wakisikiliza watapata kuwa na nguvu ya kuingia kuimiliki nchi ambayo wataivuka. So nikaona that mimi kama Mkristo nafaa nikae chini nijiambie that nikiambiwa niache kitu ama nikiambiwa nifanye kitu, si uhuru fulani nanyimwa, lakini ni benefit ndo napatiwa, nikifanya itani benefit mimi. So ni hayo tu, nambarikiwa.
Tunaenda Deuteronomy mlango wa 12, tutaenda mstari wa 28, 28, ambayo inasema, maneno haya ni kuagizayo yote yatunze na kuyasikiza, ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako milele, hapo uyafanyapo yaliyo mema na kuelekea machoni pa Bwana Mungu wako. Hapa nikaelewa kwamba saizi ndani ya maisha ya sasa, ama tuseme pia maisha ya wazazi wetu, kuna vitu walikuwa wanazitunza, si ndio? Unaweza ukapata mtu anaweza kuwa na noti ile ya kitambo ya 5 bob, na vile ameitunza haina dhamana tena kwake saizi. Utakuta pia labda mimi na wewe kuna nguo tumezitunza over 10 years ama 5 years, lakini pia ukiziangalia hazina manufaa, hakuna kitu itakupatia juu vile umeitunza. Nikakuja nikaelewa kwamba kitu ya muhimu sana kutunza ni maneno ya Mungu, kwa maana baada ya kutunza maneno ya Mungu kuna faida ndani ya kutunza neno lake. Kwa maana hapo inasema kwamba ni kuagizao yote yatunze na kuyasikia, ili kitu ya kwanza ni kufanikiwa na watoto wako baada yako milele. Nikaelewa kwamba ninapotunza maneno ya Mungu na kuyafanya vile ameniagiza, sio mimi peke yangu nitapata hizo baraka za Mungu, pia na watoto wangu. Kwa ajili ya ile mema ambayo nimefanya, pia hiyo mema Mungu atakuwa anakumbuka uzao wangu, kwa maana nilisimama katika njia zake, atabariki pia nini na watoto wangu. Sasa nikaelewa kwamba niyatunze maneno yote ambayo neno la Mungu linaniambia, na kila kitu ninafanya nijue kwamba ninafanya mema machoni pa Mungu, si ati nifanye mema machoni pa watu. Aya, alafu twende verse 32 ambayo inasema, neno ni waagizalo lolote liangalieni kulifanya, Usiliongeze wala usilipunguze. Mahali tumefika saa hizi wa Kristo, tumeambiwa maneno mengi sana na our master. Na kwa haya yote ambayo amesema kwamba tusiliongeze wala tusifanye nini, tusilipunguze. Nikaelewa kwamba kuna in the book of Revelation kuna mahali nasema kwamba na vitabu vilifunguliwa na kitabu kikafunguliwa. Sasa kumaanisha vitabu ni hizi ambazo tunasoma saa hizi, ambayo siku ikifika kila page itakuwa inafunguliwa kuona kama mimi nilitekeleza, nilipenda, nilisamehe, nilidhulumu mtu, nilimpatia mtu kisogo aliponiomba usaidizi. Vitu kama hizo wapendwa, ambao neno linatuambia kuna siku tutasimama mbele ya our master na atakuwa anafungua vitabu, na hakuna siku tutasema kwamba ai, sikumbuki ukisema vitu kama hizo. Sasa tunaambiwa kila kitu mapema ili tuanze kupractice the earlier, the better, si ndio? Isifike mahali useme he, kweli majuto ni mjukuu. Yesu hataki tufike mahali kama hapo. Vile tumeambiwa tupende, wacha iwe tupende. Vile tumeambiwa tusamehe, wacha iwe hivyo. Nimeambiwa nisishirikiane nao, wacha iwe hivyo. Nisiseme ya kwamba niliambiwa nisishirikiane na hawa, lakini hawa nitashirikiana nao. Msishirikiane nao. Tunajua hao ni akina nani, tunajua ni vitu gani ambao wanafanya. Sasa mahali imefika, hatuna excuse ya kufanya dhambi. We know everything. Na hiyo ndio Yesu anataka tusimame katika hiyo mwamba ambao ni mwamba imara, ambao kwake ni utakatifu. Na utakatifu ndio Yesu anataka tukae nayo. Tusiliongeze neno lake ama tusilipunguze neno lolote. Mbarikiwe.
8. Mimi nasema maneno haya ni kuagizayo yote, yatunze na kuyasikiza. Hiyo part sasa, ili upate kufanikiwa na watoto wako baada yako milele. Alafu kuna nini? Amri ya ngapi?
Ya tano. Tano ongezewa na siku.
Amri ya pili. Amri ya pili. Usijifanyie sanamu. Unajua sisi tunamalizanga tu hapo. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Haijaisha hapo. Ukisoma hiyo ilikuwa Deuteronomy 5 hapo verses 8. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. Verses 9. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana uovu wa baba zao
Kwa kuwa patiliza uovu hata cha tatu na cha cha wanichukiao.
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Ndio hiki.
Ndio hiyo hapo hivyo. Alafu hapa naye tumeambiwa, tumeelezewa na evangelist hapo kwamba ukifanya mema, kusaidia mayatima, maskini, unafanikiwa na watoto wako. Sasa kuna vitu mbili. Fanya mema, watoto wako watakula matunda ya wema wako. Ukifanya ubaya pia huko kwa Deuteronomy 5 pia kuna watoto pia wataadhibiwa kwa ajili ya wewe.
Watoto bado watakula.
Sawa. Tukiwa tuendelee.
Yeah. Basi
Tunaenda 13.
baba yao.
Bwana asifiwe. God bless you. Ni Deuteronomy 13. Acha tusome kwanza verse 18. Inasema, utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa kushika maagizo Yake yote nikuagizayo leo, ufanye yaliyoelekea machoni pa Bwana Mungu wako. Haya, twende verse 1. So inatuambia kwamba hii ni maagizo alikuwa anaambiwa kwamba kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu. Tu inasema ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine
Ikatukia. Usiyoijua.
usiyoijua, tuitumikie huko, tuitumikie hiyo.
Hiyo wewe
Kimbia, usimame.
usiyasikize maneno. Haijasema hivyo, kumbe kudanganya.
Aya, verse 3 anatuambia wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote.
Wewe au yuaja apate
Hapa ni wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa kwamba mtu asitoke ndani yao ya kwamba ati ameota ama nabii ameona hii na hii, alafu hiyo kitu ikakuja ikafanyika juu amekwambia.
ndio amekwambia.
Usikubali, sababu usikubali kwa sababu haujui hiyo imetoka kwa Mungu ama imetoka wapi. Nikaangalia kwa kitabu cha Matthew 24:24 kwamba tunaambiwa 24:24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Yes, kwa upande wenu
Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile okay, nafika hapo, msikubaliane nao. Sasa hapa nikajifunza kwamba enyewe tukiangalia kwa kizazi chetu, wana wa Israeli ndio waliambiwa na Mungu alikuwa anataka kujua ukweli wanampenda, watasikiza hao manabii, watasikiza hizo ndoto, waanze kuiabudu ama watamfuata Mungu. Kitu ya kwanza wamepewa maagizo na kwa amri, ukiangalia Deuteronomy 5:7, usiwe na miungu mingine, na kwamba wataanza kuabudu hizo vitu ambao manabii wametabiri, na kama wanampenda Mungu watafuata Mungu ama watafuata hizo vitu.
hizo.
So Mungu akawa amesema nini? Akataka kuwapima wajue ni wapi watasimama. So nikajifunza ya kwamba kwa hii kizazi chetu saa hii manabii wametokea wengi sana, tuangalie, ndio watakuja na unabii wao na vitu zao, ati Mungu amenionyesha hii. Kitu ya kwanza angalia ni Mungu gani ambaye ameonyeshana. Kitu ya pili tutawajua kwa matendo yao. Ukiangalia matendo yao utajua ai, huyu ananipoteza. So tukue tuangalie sana ni nani tunafata. Tunafata Mungu ama tunafata manabii? Mbarikiwe.
Sasa
Yeah.
Deuteronomy
Atajaribu. Kuna point amesema hapo, kwa kuwa Mungu wenu yuwajaribu mpate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na kwa roho zenu zote.
yuajaribu
Nimekumbuka wakati Moses na Aaron walifika Misri mbele ya Farao wakifanya
ishara
ishara ya Mungu. Hapo ndani kulikuwa na wachawi ambao pia
wachawi fanya ishara
walifanya hiyo ishara vile tu akina Moses walirusha fimbo ikageuka kuwa nyoka, wao pia walirusha zao zikageuka kuwa nyoka. Na Farao alikuwa hapo hivyo na watu wengine. Farao alikuwa na watu wengine hapo, na mwisho wa siku Farao alikubaliana na hawa wachawi.
Nini? Mbona hakukubali ya kina Musa?
Ya kina Musa. Hatujui. Hata
Mbona Mungu Farao hakukubali ishara ya kina Musa?
Musa.
Na yenyewe unaona hiyo fimbo, hiyo nyoka ya Musa ilikuja ikameza hizi zote hizi, lakini baadaye alikubaliana na hawa wachawi.
Hizi zote wachawi. Tafakari.
Tafakari.
Ya baba.